Because destiny yako iko fixed to men whom you are solving their problems. Ili ujue maisha yako is not about praying for breakthrough. Your breakthrough is in your making. Ukisha qualify kutengenezwa na Mungu katika mambo mazito, then umequalify kuweza kutumiwa na Mungu. God can never use unprepared vessel. He uses what he has prepared. Ministry without challenge is ministry without growth. Huduma bila changamoto ni huduma isiyo na roho ya kukua. Life without challenge is life without growth. So walipokutana na Yesu, licha ya kwamba wamepewa power, lakini lazima power iweze kushindwa mahali ile level wamepewa, ili watafute uwezo wa kuwa kwa higher level ya understanding, ili power ikuje na kiwango fulani. Wakaambiwa hii aina haiwezi kutoka pasina kufunga na kuomba. There is another level of understanding God when you fast and pray. God takes people through the process of preparation before he entrusts them with responsibilities. Mungu anawapeleka watu katika mazingara ya kuwatayarisha kabla aweze kuwathamini na majukumu yake, na kila majukumu yako na uwezo wa kuwa prepared kiwango fulani. So Joseph alipewa suluhisho ya kuweza kufunua ndoto ya mkuu wa mnyweshaji, lakini bado kuna level ambayo anapaswa kuweza kujiprepare kwa 2 years kusuluhisha ndoto ambayo inakuja na Farao. And at times you're too much in a hurry kuweza kuona ya kwamba Mungu amefanya hii na hii na hii, na unajisahau ya kwamba nguvu yako ndio nguvu ya Mungu ndani yako iliyotengenezwa kwa wewe kujielewa, ndio baraka yako.